Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto nyingine ni ukosefu wa nishati ya umeme, kwani kampuni itapunguza gharama za uendeshaji shughuli zake baada ya nishati ya umeme kukamilika na hivyo kuongeza uzalishaji maradufu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile tuna ukosefu wa soko la madini ya galena, yani lead, hali iliyosababisha kampuni kusitisha uzalishaji wa madini hayo.
Ukitoa dhahabu hapo kaenda ukauza mkoa mwingine, maana yake mkoa huu tumekosa takwimu sahihi za dhahabu, lakini tumekosa service levy, tumekosa pia marahaba wa serikali 6% na ada ya ukaguzi 1%. Kwa ukitorosha tu dhahabu, hivyo vyote tunavikosa kwenye mkoa wetu. Kwa hata ukisema kwamba tuwaleteni umeme hapa, tutashindwa kuleta kwa sababu hatukusanyi vizuri. Kwa hiyo uzeni dhahabu kwenye soko letu pale, ili sasa hata sisi tunajua kwamba kwa jinsi hawa wenzetu wanavyozidi kuuza dhahabu kwenye soko lile la Mpanda, maana yake ni kwamba hata ukituambia tulete umeme, tutaleta umeme kwa sababu nyinyi ni wenzetu. Kwa hiyo meneja wa mradi ndugu yangu Shabani, sijui Hussein Ali Shabani, kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunauza dhahabu zetu kwenye soko letu.
Hussein Ali Shabani.
Tusitoroshe dhahabu tukauza kwenye mkoa mwingine au tukapeleka nje ya nchi. Hilo litakuwa sio sawa na tutakuwa tuendi sawa, na tutakuwa tunaenda kinyume na ilani ya uchaguzi ya CCM, tutakuwa tunaenda kinyume na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye mwenyewe pia wametengeneza ilani na wameweka kwenye ilani masoko ya madini kwenye mikoa yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama serikali hatuko mbali na wachimbaji hawa kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi zao ili waweze kufikia malengo yao, ikiwepo kutoa huduma ya pamoja na mafunzo haswa ya uokozi ambayo yanawasaidia wao kuepuka na majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakawapata katika eneo lao hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutaendelea kuwatembelea wachimbaji hawa kwa sababu tunaamini faida za uwepo wa mgodi huu unagusa sehemu kubwa ya jamii. Kama tulivyosikia hapa, wakina mama wamepata ujira hapa, kwa wanaweza kujikimu na maisha yao, lakini pia wanakijiji kama serikali ya kijiji pia na yenyewe inanufaika, na halmashauri ya wilaya pia tunanufaika na uwepo wa wachimbaji hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kero na changamoto zao zinatatuliwa kwa wakati.